Njema. Na sasa tuko katika ngo ya mwisho ya kipindi hiki ambayo ni udondozi wa magazeti. Jina langu Fredi Mwanjala, naanza na gazeti la Uhuru. Gazeti ya Uhuru linaandika Tanzania Morocco haijapata kutokea, zatiliana saini mikataba 21. JPM asema nchi itakuwa kiuchumi, lakini kuna habari nyingine hapa inasema Maalim Seif Sharif hatarini kukamatwa. Afya serikali za mitaa zaongoza kwa rushwa. Haya, mkurugenzi kiwanda cha nyama angua kilio. Vigogo wa zamani mamlaka ya bandari kortini kwa rushwa. JK anasema nitashughulikia tatizo la mikopo la wanafunzi, asema chuo kikuu kuendelea kuwa chuo bora kumradhi. Jamhuri lenyewe linasema tunaanzia wanapoishia wengine. Dr. Hosea apiga dili, ahusishwa uuzaji kiwanda Kinyemela akiwa mdhamini, chauzwa dola 900,000, mahakama yaambiwa shilingi milioni 90. Pesa zote zahamishiwa Marekani kupitia benki ya CRDB. Wenye makontena 100 hawa hapa ni yale yaliyopita bandari ya Dar es Salaam hayakukaguliwa na TBS. Zanzibar Leo linaandika mtandao wa kughushi nyaraka wanaswa, na pichani hapo kunaonekana kamanda wa polisi mkoa mjini Magharibi, kamishna msaidizi mwandamizi Hassan Nasir akionyesha kwa waandishi wa habari baadhi ya nyaraka za kugushi zilizokamatwa na jeshi hilo katika mtaa wa Amani. Miongoni mwa nyaraka zinazoonekana hapa kiurahisi na ambazo zinafahamika vizuri ni cheti cha kuzaliwa. Haya, China yakabidhi hospitali Abdallah Mzee. Sauti ya Jamii, Jambo Leo, rushwa. Mahakimu kitanzini watakaotuhumiwa rushwa kufutwa kazi, haijalishi wameshinda ama kushindwa kesi. Haya, vigogo bandari kizimbani kwa rushwa bilioni 8, ukurasa wa 4 wa habari hiyo. Sauti ya Watu Tanzania Daima lenyewe linasema bunge lanuka ukata, wabunge washindwa kusafiri ndani nje ya nchi, vigogo wa bandari kortini. Fikra ya kinifu Mtanzania, mtoto wa mbunge mbaroni kwa ujangili, ukurasa wa 4. Lakini habari kubwa kabisa inasema kigogo bandari kortini kwa rushwa bilioni 8, asota maabusu tangu Ijumaa na wenzake watatu 2009 2012 mahala pasipojulikana wakiwa katika nyadhifa zao kupitia wakala wa kampuni ya DB Shapria Limited waliomba rushwa ya dola za Marekani milioni 4. Kuna habari hapa, Mgawe anakabiliwa na kesi nyingine katika mahakama hiyo ambayo iko katika hatua ya kutolewa hukumu. Pichani hapo kesi, aliyekuwa mkurugenzi wa mamlaka ya bandari Tanzania Ephraim Mgawe katikati kwenye picha hiyo alipofikishwa mahakamani katika kesi ya awali. Majira, gazeti huru la kila siku, lenyewe linaandika pigo lingine kwa Profesa Lipumba, wanachama unga mkono kung'olewa kwake, msimamo wa msajili wazidi kutupiwa lawama. Haya, kesi ya ubunge Bunda, wakili ambana Esther Bulaya, vielelezo idadi ya wapiga kura vya tofautiana. Habari Leo linaandika mfalme wa Morocco aleta neema nyingi. Haya, ahidi kujenga uwanja wa mpira Dodoma, msikiti mkubwa da, nchi yake Tanzania za saini mikataba ya makubaliano 21. Haya, hukumu ya kesi ya Longido yawekwa kiporo. Haya, Mgawe wenzake kortini kwa tuhuma ya rushwa ya bilioni 8. Kwenye magazeti yaandika lugha ya Kiingereza, Tanzania na Morocco zatiliana saini mikataba mikubwa 21. Mikataba hiyo ambayo haijawahi kutokea imeelezwa kuwa na thamani ya shilingi trilioni 4. Pichani Rais John Magufuli akizungumza jambo na mgeni wake mfalme wa sita wa Morocco alipomkaribisha Ikulu Dar es Salaam kwa ajili ya mazungumzo. Mfalme huyo yuko nchini kwa ziara ya kiserikali ya siku 3. Haya, habari nyingine inayoambatana na mikataba hiyo 21, ndege za Tanzania kuanza kuruka moja kwa moja kwenda Morocco wakati wowote kuanzia sasa. Hiyo ni sehemu ya makubaliano ya mikataba niliyoisema hapo. Haya. Lakini pia ndege za nchi ya kifalme Royal zile za Morocco pia zitakuwa zinafanya hivyo hivyo kutoka Rabat kuja Dar es Salaam. Haya, serikali za mitaa ndiyo kinara wa rushwa.
Hiyo ni kauli yake waziri wa nchi ofisi ya Rais Management ya utumishi wa umma na utawala bora Angellah Kairuki, pichani hapo. Amesema kesi zilizopo mahakamani za kisekta ni 509, kati ya hizo 209 sawa na asilimia 41 zinahusisha serikali za mitaa. Afya nambari 2. Tende michezo. Tuanza gazeti hilo hilo. Dodoma kujengewa uwanja wa kisasa, huo unatarajiwa kuwa ndio mkubwa kuliko vyote nchini na utagharimu kati ya dola milioni 80 mpaka 100, ni kauli yake Rais JPM. Haya, mashabiki wa timu ya Kagera Sugar wagawanyika kufuatia kichapo kikali cha mabao 6-2 dhidi ya Yanga. Haya, tunaambiwa kwamba kocha mkuu wa zamani wa timu ya Zesco ya Zambia atua nchini na ni dalili kuwa zama za Hans Pluijm kuwa kocha wa Yanga ndiyo Kushney. George Lwandamina ni mchezaji wa zamani wa Chipolopolo, aliifikisha Zesco katika nusu fainali ya michuano ya CAF kufungwa na Mamelodi Sundowns. Haya. Habari Leo. Pluijm ajiuzulu Yanga, Sundowns mabingwa wapya Afrika. Meneja Majimaji achia ngazi. Majira. Manara awahadharisha wanachama Simba, Mamelodi Sundowns mabingwa wapya Afrika. Haya, Mtanzania kufuru Yanga yampa Lwandamina mara mbili ya mshahara wa Zesco. Hans Pluijm aandika barua ya kujiuzulu. Haya, twende wakudata pa kibonzo. Hawa jamaa ni wakulima. Wakulima, lakini siasa kama ilivyo ni sehemu ya maisha. Wanafanya mjadala hapa. Jamaa anamuuliza mwenzake, kashika jembe, afu mwenzake ni sururu na panga. Haya, huyu mwenye jembe anamuuliza mwenzake, unaielewa vizuri siasa? Jamaa anamjibu ndio. Jamaa anaendelea kumuuliza maswali, anazidi. Kazi ya mea ni nini? Kazi ya mea ni mche wa mmea kuchipua. Hata ya mahindi pia yalimea. Kumbuka hawa ni wakulima, wako kwenye kilimo, lakini masuala ya siasa kwa sababu ni maisha yakaingia. Sikiliza, ndo majibu ya mea, ndo amejibu jamaa hapo. Haya, twende kazi. Tanzania Daima michezo. Pluijm abwaga anukia Chamazi, FIFA ya wanoa waamuzi Dar es Salaam. Jambo Leo, Mamelodi Sundowns bingwa Afrika, wachezaji kugawana zawadi bilioni 3.2. Lwandamina sijasaini Yanga Sports Club. Aya, kipisi kina chenyewe kibonzo. Hiki kipisi anamwambia jamaa, hii inaitwa popote ulipo nipo. Jamaa anajibu, hata Chama na Mogera haikuwa hivi. Alafu hapa kuna kinaonyesha kwamba ni choo. Ina maana hii ukiangalia kibonzo ni kwamba Chama na Mogera kwa wale wazee wa .com la BBC ilikuwa ni beki Athman Juma Chama na Mazamoyoni Mogera, yani ile kukabana kweli kweli, sio mchezo. Haya, lakini hapa inavyoonekana jamaa kwa uwanjani, alafu huyu mshambuliaji anaenda chooni, kipisi anamfuata mpaka chooni. Ndio maana anamwambia hii inaitwa popote ulipo nipo. Si mchezo. Haya. Zanzibar Leo inasema ITC ya babi hatua rasmi taifa ya Jang'ombe. Sanchez mchezaji bora chipukizi Ulaya ni kiungo wa kati ya timu ya Bayern Munich Renato Sanches amemshinda mshambuliaji wa Manchester United Marcus Rashford na kutoa tuzo ya mchezaji bora chipukizi wa Ulaya. Haya, Jamhuri. Klabu ziwe makini kuingia katika mifumo mipya ya kiutendaji. Haya, Uhuru linaandika Mzambia rasmi Yanga kule tumeona amesema sijasaini bado. Ulimwengu haipa kisogo Mazembe. Haya, Mayanja apasua jipu Simba. Bingwa, gazeti mahususi la michezo linaandika Yanga ya nasa beki wa kushoto hatari ni Mnigeria anayepiga miguu yote na kiraka kutuadana kiungo chaila Novemba 15. Haya, Lwandamina apewa masharti magumu, atakiwa kuipa Yanga taji la Afrika, kusajili mchezaji yoyote anayemtaka. Kocha Pluijm ajiuzulu, Simba yajibu mapigo Yanga. Kurasa wa mwisho wa gazeti I'm sorry. Mourinho awapigia magoti mashabiki Manchester United. Jose Mourinho mzee wa parapara, tantalila tantalila, too much. Anapofikia mpaka kuomba msamaha, ujue kama ni maji kweli yamezidi unga. Amepigwa 4 o'clock Pale na Chelsea na kumradhi, mpigwa 4 o'clock na Chelsea, amefikia hatua mpaka kulalama lalama, anamlalamikia Conte nini. Kweli hata wazungu na wenyewe kumbe wakizidiwa wanajitetea kama hivyo. Arsenal yazidi kuwang'ang'ania Ozil, Sanchez, Ronaldo matatani Real Madrid. Haya, Mwagito na yeye nini? He. Haya, mganga wa kienyeji huyo anamwambia jamaa, ili mshinde mechi yenu ya leo mnatakiwa mtu mliyemtuma kwa mganga afe. Hasa jamaa ndo katumwa kwa mganga, ndo sharti la mganga hilo. Jamaa atia unafikiri kufa ni rahisi hivyo? Yo. Kwa jamaa kaona bora tu timu ifungwe nife. Nife kibwegebwege hivyo. Huyu jamaa sio wa kispoti spoti. Haya, mtazamaji wa Channel 10. Waka hapa mimi nahitimisha kipindi hiki cha Asubuhi Njema.